Fika Kyela kule, ile nafika tu mimi kule si mwenyeji na kufahamu nini.
Mm. Yeah.
Gari imefika mida ya jioni ile saa 11 nini.
Yeah.
Abiria kabla hajaruka tukutu tukutu, mimi nikarukia dirishani.
Yeah.
Yule konda alinitukana, unaomba msaada afu ushukie mlangoni, tabia gani? Mimi nikakimbia, kachana naye.
Yeah. Mm.
Kaingia zangu mtaani.
Mm.
Kuingia mtaani
Mm.
nikaenda kama mdogo.
Mm.
Kwenda kama mdogo pale, mama mdogo umetoka, nikamwambia, nikamsoundisha nimetoka Iringa sijui nini, sijua. Sikumwambia kama maisha yangu nilioishi kule.
Yeah.
Sikumwambia kama mapito niliyopitia. Nikamwambia tumetokea Njombe, wazima kwa Mage. Nikamwambia ndio, sijamwambia kama kule Mage yenyewe nimeshaharibu.
Yeah. Mm.
Kwa mama yako hujapitia? Nikamwambia hamna, sijapitia, hivyo.
Mm.
Basi nikaanza kuishi pale na mdogo. Sikuishi naye sana, niliishi naye kama wiki tu. Sasa mpaka dakika hiyo mwenyewe nishatukuka, nishakuwa mtukutu.
Yeah.
Ngaa nikiondoka nikawa mlevi wa kibanda umiza, napenda kuangalia television, nikiondoka hivi sifanyi kazi, akiondoka mimi naondoka narudi usiku, tukashindwana.
Yeah. Mm.
Na makampani yangu akina Ali wale nakumbuka, akina Mlenga hao.
Yeah.
Kipindi hicho wakati nipo naye pale, bibi yangu naye alikuwa anauzauza maharage kipindi hicho kwa kifikia Kyela.
Okay.
Anakaa kwa mama yake kwa kabla hajafariki bibi yangu ile mzee mama.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mwanae nini, kwa sasa ile kampani ambayo nilikuwa nakuwa nayo tangu udogoni, nyingine naifahamu nini, masokoni nakutana nayo kina Ali na wao wanafanya kazi masokoni.
Mm.
Yaani staili zile zilikuwa naishi nazo huku nani Makambako.
Yeah. Yeah.
Basi bwana, ikafika kipindi nikaona mama mdogo ananichanganya huyo. Nikatoroka.
Mm. Mhm.
Nikatoroka nyumbani kwa mama mdogo.
Kwa mdogo.
Nikatoroka nyumbani kwa mama mdogo bwana.
Mm.
Huyo nikaingia zangu mtaani.
Mm.
Kwanza namwambia mdogo mimi naondoka zangu. Nenda hapa, nenda Njombe. Si nini nini? Akanipa nauli.
Mm.
Kumbe Njombe yenyewe sijaenda, nikaingia mtaani. Basi nikaanza kuishi maisha pale mtaani kwenye TV na mimi. Sasa rafiki zangu kina Mlenga tunaenda disco siku nini.
Mm.
Disco likisha tunalala, tunatafuta sehemu zenye masoko, sehemu zote. Nilikuwa na kasehemu kangu kwa kulala nikibaraza. Mama mmoja alikuwa anashona shona mchana.
Mm.
Kwa muhindi mmoja alikuwa anaitwa nani yule? Yule muhindi alikuwa anaitwa
Mm.
sijui kitu kama Jeremiah kipindi cha nyuma.
Mm.
Kwa Jeremiah, nakwenda Jeremiah bila shaka.
Mhm. Mhm.
Ana duka kubwa la soda, ni wakala hizi Bonita ama soda, masoda kwa Pepsi
Mm. Supplier. Mm.
Basi pembeni yangu kuna mama alikuwa anashona, ndio kibaraza changu. Siku siku ile nilikuwa siendi kulala mpaka ifike saa 5.
Yeah.
Ndio watu wamekatakata na hala pale by saa 11 12 kasoro mimi naamka naingia mtaani, naweka godoro box lazima ndio tandiko hilo.
Naamka. Yeah.
Washikaji wengine nalala nao pale nini, wengine nao nalala madago mengine sehemu nyingine, yani hivyo.
Mm.
Ndio maisha kaa ni hayo. Sasa
Mhm.
Mlenga uwizi alikuwa nao tangu zamani. Sasa kipindi hicho ndio uwizi kwa umeshamili na ndio kwa kampani yangu.
Yeah. Mm.
Mlenga alikuwa na wizi mkubwa, ashatoroka yani ile kuna kipindi ashatorokaga aliingia kwenye buti. Kuna magari kwenda Safina, ashatokaga Mbeya mpaka Dar es Salaam kwenye buti.
Mm. Kwenye buti.
Na ajafa ya mizigo.
Ah. Mm.
Oh, alienda mpaka Dar es Salaam.
Okay.
Kule Dar es Salaam wakaja wakamdaka kwenye ile gari, wanamfahamu.
Mm.
Maisha kama magumu, akarudi kwenye akajiteke, akawaambia wenye ile kampuni wakampakiza tena kwenye ile gari wakamrudisha Kyela.
Mm. Mm.
Sasa jamaa basi kwa tunaishi nao basi.
Mhm.
Yule jamaa wizi wake Mlenga alikuwa na wizi wa kuiba kwenye masoko.
Mm.
Wizi wake ukaja ukakomaa hadi kwenye nyumba, akawa anaenda kwenye nyumba anavunja na anaingia anaiba.
Mm.
Alikuwa anafanana naye kweli, utasema ndugu yangu, sijui kwa nini ongea kama anajua ndugu yangu.
Yeah.
Basi bwana.
Mm.
Sasa mimi ule kuna yule rafiki yangu mmoja, alikuwa rafiki yangu mwingine Pambano na Pambano, Salumu na huyo Ali.
Mm. Mm.
Mimi namkubali sana Salumu. Salumu tulikuwa tunaenda huko Itunge na nini, tunaenda tunavuka mto Kiwila na mtumbwi.
Yeah.
Tunaenda tunachuma nazi huko za kina bibi ambao ni wazee.
Yeah.
Kyela kuna nazi sana.
Mm.
Tunachuma nazi, zikidondoka zile nazi pale chini.
Mm.
Kama ni 20, nazi 20.
Mm.
Tunawapa nazi 15, tunapewa 5.
Mm. Mm.
Tunazifua, tunafulia, tunaondoka nazo, tunabeba kwenye kiroba hivyo.
Okay.
Mpaka ijafike jioni, tukirudi kule mjini, tuna nazi za kutoa.
Mm. Nyingi.
Saa nyingine jamaa yeye ndo anapanda juu ya mti, mimi nakusanya.
Mm.
Saa nyingine anidhulumu, haya yeye anambia ni mpandaji, tunapigana hivyo hivyo, maisha yanaenda.
Mm. Mm.
Basi bwana.
Mhm.
Sasa kwa kuwa alikuwa anadhulumu sana, kwa jamaa mimi nikamwacha, nikaanza kuzunguka na nani?
Mm. Mm. Mm.
Na huyu mwingine Pambano.
Mhm.
Unaona bwana?
Mm.
Salum.
Mm.
Nikaanza kuzunguka na Salum.
Mm.
Tunapiga kazi mchana, lakini leo mchana tukipiga kazi kuna baadhi ya miti tukiichungulia hivi.
Mm.
Tunasema mti hatuchumi, tutakuja kuchuma usiku.
Mm.
Kwa hiyo siku ile tunazurura mida ya saa 4 mabanda umiza, mida ya saa 5 saa 6 vibanda umiza vimeisha nini?
Mm. Mm.
Sio tunatoka baadaye kwenda kulala tunaingia mzigo.
Mzigoni. Mhm.
Na tunaenda kule na viroba, tunapanda nazi, minazi, tunapanda mnazi, tunapanda mnazi hadi usiku. Nadondosha zile nazi. Ti ti ti.
Mm.
Ti. Kichuma ya kwanza tunakaa kimya tunasikilizia.
Mm. Ehe.
Unaona bwana?
Eh. Nakusanya.
Tunakusanya.
Eh.
Basi bwana.
Ehe.
Sasa kuna siku tumechuma chuma nazi tunataka kubeba roba, tukapigiwa kelele ya mwizi.
Eh. Ehe.
Wezi, wezi, tukakimbia kimbia, tukasambaratika, kila mmoja akashika njia yake.
Eh.
Tunashukuru Mungu kimbizwa hakuna mbali da alidako, lakini nazi ndio hivyo tumefanya nini?
Alidako eh. Eh.
Tumezikosa.
Mm.
Basi bwana. Tukakaa kama siku mbili hivi.
Mm.
Nikahama tena nikaenda kwa huyo Salum.
Eh.
Nikaona hii habari ya kwenda kuiba nazo usiku haifai, ngoja nitembee na rafiki yangu mchana tukachumie nazi hao wazee,
Mm. Salum. Eh.
hizo takazopewa ndio tufanye nini?
Eh.
Tulizika nazo.
Mhm.
Basi naenda hivyo na Salum, Salum ananidhulumu. Lakini sasa Ali nilikuwa nikipiga naye kazi anidhulumu, tukihizo zile nazi ananipa hela pasu kwa pasu.
Eh. Eh.
Basi maisha yakaendelea. Sasa kuna siku tukaenda kupiga kazi bwana.
Mm.
Tukaingia kwenye jumba moja la tumechuma nazi ndugu yangu. Ilikuwa mida kama saa 8 kuelekea saa 9 usiku.
Eh.
Chuma nazi.
Aha.
Ile tunachuma nazi ikatokea kitu cha ajabu. Yaani mpaka leo sijuagi ni nini.
Eh.
Kwenye majani, yaani uone kitu gani kinakimbiza. Ilikuwa ni sehemu ya Wahindi, ni miti miti, kuna majani mengi, miembe miembe, kwa hiyo matakataka mengi hapa fagiliwagi, lakini pana fence ya sengenge.
Mm. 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 Eh.
Ndefu tu sengenge, zile waya za sengenge zile zenye matundu.
Yeah, nazijua, nazijua. Mhm.
Basi bwana, kile kitu kwa kinakuja paka chaka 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 chaka, napiga kelele kama upepo mkali kinakuja kutukimbiza sisi.
Mm. Mm.
Tulikimbia kimbia kimbia, ni wazi mkubwa mle ndani.
Mm.
Kafika kule akaruka mwenzangu, riti, akavuka ile, akaruka akashika sengenge juu akavuka, akaruka nje.
Mm. Mm.
Na mimi nafika pale na kwele sengenge.
Mm.
Maana ni bomba imepigwa juu chini sengenge, nikanepa hivi.
Mm.
Ile sijakaa sawa, kilipita kitu kizito mpaka leo sijuagi ni nini, sijui nijue, sijui nini. Kipita hiki kitu ni chaka chaka chaka, hamna cha kusema mwizi, nikapita kama ungo kamepepea upepo.
Mm.
Kaenda gondokea kule mbele. Ndii!
Mm.
Na mimi nikawa nimetua.
Mhm.
Tukakimbia.
Mm.
Kimbia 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 paka hapa amefanya nini? Ile issue imepona.
Eh. Mhm.
Maisha yakawa yanaendelea kwenda.
Mm.
Basi. Sasa siku hiyo mimi maisha yakawa magumu sana.
Eh.
Kwenda kuiba zile nazi naogopa, lakini sasa na huyo jamaa wangu Ali.
Eh. Mm.
Nikarudi tena kwa Salum. Salum naye kampani yake kubwa, naye moja ya kampani yake alikuwa na kampani huyo jamaa Mlenga na Pambano. Hao ndio kwa vibaka wakubwa.
Eh. Mm.
Mle alikuwa na wakubwa, mimi mdogo mdogo, ndio mpaka dakika ya 2004 shafika na miaka kama 14 hivi.
Eh. Ehe.
Akijana kakubwa kubwa.
Eh.
Basi yule Mlenga kwa mkubwa miaka kama 18 kwenda 19 kwa kosi.
Mm. Mhm.
Tabia wizi na udokozi alianza zamani sana.
Eh.
Basi yule jamaa wangu tulikuwa tunazunguka naye, tunaenda kuoga mtoni Kiwira.
Mm.
Alikuwa ananipenda sana.
Mm.
Chakula ananipa nini?
Mm.
Anaenda anapiga dili. Saa nyingine alikuwa akienda Kalumburu kupiga dili za kuiba kule mashineni. Nilikuwa naenda mashineni anaiba, mimi namsomea mingo.
Mm.
Nakaa pembeni mimi nachungulia, ananiambia angalia watu, natetemeka hivi.
Mm.
Ukisikia kuna watu nistue.
Mm.
Fanya ananipa jiwe, rusha jiwe likidondoka ti, mimi nitasikia.
Mm.
Basi anaenda anapiga kazi, muda amsomea ramani.
Mm.
Anapiga kazi, akitoka siku ya pili tunazurura nini, tunakula vizuri banda TV nini, tunaenda tunaishi vizuri kule kwenye kibanda umiza, maisha yanaendelea.
Endelea.
Yanaendelea.
Mm.
Sasa kuna kipindi kwa tukaenda kuoga na Mlenga,
Mm.
alikuwa anampenda sana Lambo. Akamwambia mimi ni Lambo.
Mm.
Naishi mcheza filamu.
Rambo yule mcheza filamu. Mm.
Anambia nikwambia mdogo wangu, alikuwa anacheka sana. Unajua ni mdogo wangu. Mtoto wa Kinyakyusa.
Mm.
Mimi Lambo.
Mm.
Mimi Lambo, Mr. Ringi wako. Mimi Lambo, unasemaje? Basi ndio story zetu tu hivyo baya. Lambo Lambo. Basi kwa napenda sana masinema, si unajua kana tuasiri ufahamu.
Eh, eh, eh. Mhm.
Sasa kwa tukaenda kuoga, Mlenga alikuwa na elizi yake hapa.
Mm.
Alikuwa na hirizi. Mm.
Hapa mkononi kaibana.
Mm.
Ukishataka kuoga naivua kama kitambaa akilize unafunga na kufungua hapa.
Mm.
Akitaka kuoga na anaivua, anaoga, kisha maliza anasubiri mpaka akauke, anaoga, hata jua anaifunga hapa.
Mm.
Naingia mzigoni. Ni kweli Mlenga alikuwa anatafutwa.
Mm.
Akaambia dogo tuondoke. Dakika mbili tukiondoka kwa nyuma naambia Mlenga.
Mm.
Akifika anambia bwana alikuwa anatafutwa. Hiyo. Sasa kila akitafutwa na mimi nikaanza kuwa wanted sasa.
Mm. Mhm.
Wananisoma na mimi pamoja na rafiki yangu Ali.
Uko naye. Mm.
Mlenga bwana siku hiyo akaenda akaiba
Mm.
kwa Jeremiah, kwa Jeremiah.
Ehe.
Akaenda akavunja, akaiba kreti za bia nini, unaona?
Mm.
Alikuwa na nguvu, akaiba kreti za bia mbili.
Mm.
Akaenda akaziuza nako kujua yeye. Sasa siku ya pili anatafutwa.
Mm. Yeah.
Mlenga hapa watu wanamkosa Mlenga.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Basi wakampata Mlenga, walimpiga.
Mm.
Watu wakatangaza Mlenga afanya nini?
Mm.
Amekufa.
Walimpiga sana.
Sana. Dakika ya mwisho tulikuwa tumejua amekufa. Ila ameondoka akapata baridi akaamka.
Mm. Akaamka. Mm.
Ameumia kila mahali, akajikandakanda akapona.
Mm.
Nakuja kukutana naye.
Mm.
Anambia bwana tumesikia umefariki Mlenga. Anambia achana nao wale wajinga wale.
Mm.
Kwanza ataniweza mimi?
Mm.
Mimi hawezi kuniweza?
Niweza.
Hawezi kuniweza.
Mhm.
Sasa nitaonyesha kali kuliko.
Yeah.
Akaenda Kasumulu. Kasumulu ni mpakani, mpaka Malawi na Tanzania.
Mm. Mm.
Akaenda kwa mganga kule.
Mm.
Kule kwa mganga kufanyia ile dawa, sehemu za siri haja kubwa kwa juu yake.
Mm.
Akatobolewa tundu kidogo akashonewa ilizi.
Mm.
Kwa juu. Yaani kitundu.
Mm.
Yaani ni kama jinsia pili akatobolewa huko huko.
Mm.
Akatobolewa pembeni. Yaani kwenye ile jinsia kubwa akatobolewa kwa pembeni akapasuliwa akashonewa ilizi.
Mm. Mm. Yaani mganga ndo kamfanyia hivyo.
Umeona?
Kwa hiyo ina maana akawa kama na matundu mawili sasa.
Kama na matundu mawili, lakini tundu jingine ile alipasuliwa akashonewa nini?
Mm. Mm.
Akashonewa dawa.
Mm.
Katundu kadogo tu mle mle ndani.
Mm.
Aliugulia kile kidonda kapona nini? Sasa kaka konki.
Yeah.
Alipoteaga, amekuja kurudi anasema sasa nimerudi kwa kazi rasmi.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona bwana?
Yeah.
Basi tukawa tunaishi naye, anaenda anapiga matukio, sisi wenyewe tunamuogopa.
Yeah.
Tukawa tunaanza kumtenga.
Eh.
Anapiga matukio makubwa, zile dili kubwa.
Yeah.
Sisi ndo washikaji wake, hana marafiki wengine. Watu sawa mtenga kibaka.
Yeah. Yeah, yeah. Mm.
Akipiga dili kubwa anakuja kwetu.
Mm.
Tunaenda kuna disco moja kwa tunapenda sana kwenda.
Mm.
Tunatumia ile disco tukienda, mimi bado ni nyoka nyoka, madada wengi wanambabaikia Mlenga Mlenga na hela ndogo janja tutakuwa mweupe na mpenda Michael Jackson kipindi hicho nakumbuka. Kwa alikuwa ni shekazi kweli.
Mm. Yeah.
Anavaa nguo anatupiga pamba na sisi tunaenda tunalala kwao, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Hata ile issue kulala nje kwa imeisha sasa.
Yeah.
Tunaenda tunalala geto kwake, maisha yanaendelea.
Okay.
Saa nyingine mimi sasa nilikuwa siende kwa mama mdogo, nalala kwa kina Mlenga, saa nyingine tunakuja nalala huko kwa kina Ali.
Mm. Mm.
Basi Mlenga bwana, issue ikaja kwa kubwa sasa.
Mhm. Mm.
Akaja kwa most wanted mkubwa.
Mm.
Unaona bwana?
We.
Ifika kipindi Mlenga akiharibu, akitafuta Mlenga, akikosekana, natafutwa mimi au natafutwa Ali.
Mm. Okay.
Bwana.
Mm.
Kuna siku anakuja kwa kina Ali wakatukuta, mimi nikakimbilia uvunguni.
Mm.
Kichi kichi raia anamtafuta Mlenga amemkosa.
Mm.
Wakamdaka Ali.
Mm. Mm.
Ali alipigwa.
Mm.
Alipigwa. Anaambiwa onyesha Mlenga Ali.
Alipo.
Anaambia jamani, mimi Mlenga sijui ali.
Alipo. Kwa hapo wewe uko ufunguni.
Na kweli nipo vunguni.
Wanampigia wapi hapo?
Nyumbani kwao nje sasa.
Eh.
Yeye wamuita.
Eh.
Ile ukuita na kutoka nje anakutana na watu.
Eh.
Sasa Mlenga na yeye alikuwa mkubwa mkubwa, alikuwa na mbavu kuliko hata Mlenga.
Mm.
Alafu alikuwa na sauti ya kukwama hivi.
Mm.
Wewe mimi sijui Mlenga alipo sijui unajua.
Mm.
Basi bwana.
Mm.
Pijika pijika Ali pijika pijika kamba mimi Mlenga sijui alipo. Kwa hiyo mimi kwa mimi ndo katika crew yao, mimi ndo kwa mdogo.
Okay. Mm.
Namba dogo dogo vijanja lao wewe dogo. Walikuwa nitaga dogo. Yaani kama kanyoka kao. Sasa nimejificha kule ndani natetemeka hivi.
Mm. Mm.
Ambia acheni habari zenu, mtaniua bure.
Mm.
Mimi Mlenga nimeshaachana naye, sina kampani naye, hamna.
Mm.
Tunakuonaga naye wewe na kuna yule dogo mwingine.
Mm.
Namuita dogo vijanja lao.
Mm.
Mpo naye?
Mm.
Mtatuambia mle yuko wapi kwanza dogo?
Mm.
Basi jamaa akamwambia niambie ni kitu. Na alikuwa juu kweli.
Mm. Mm.
Amba mimi sijui Mlenga yuko wapi. Watu walivyokuwa wamejaa pale nje, wamemtatisha sasa, wamemtatisha Ali.
Yeah.
Utatuonyesha Mlenga alipo, ambaye mimi sijui alipo. Safari ile kampani, mimi kampani naye sinaona kampani naye.
Mm.
Hadi kila siku tunakuona kampani yako ni hapo.
Na yule dogo mwingine vijanja lao sijui nini, unaona, wakaanza vijanja lao.
Eh. Mm.
Basi jamaa alipigwa, unajua alipigwa, ilikuwa amuue.
Mm. Mm.
Na jamaa alichokifanyia akaandaa akimbilie ndani, kukimbilia ndani wakamdaka.
Mm. Eh.
Umeona bwana?
Mm.
Ile kumpiga naye akaona yaani kama Mungu, na yeye akamdaka mtu mmoja.
Mm. Mm.
Alipomdaka alikuwa na nguvu, akampiga roba, akasema sana niambieni kitu.
Mm.
Niueni lakini nahakikisha nakufa na mtu huyu.
Eh.
Labda mniache. Kweli kila akimpiga achi, piga piga ndo anazidi kumkaba roba yule jamaa.
Eh.
Yule jamaa akana anapiga chini mpaka anakaribia kuishiwa nguvu.
Mm. Mm.
Mwacha! Jamaa akamwambia mimi siachi.
Mm.
Ondokeni ndo nimwachie mtu.
Mm.
Shika shika basi. Yule baadaye watu, jamani ondokeni, wakaondoka ili amwachie.
Mm.
Kwa hiyo alivyoondoka tu akamwachia, akakimbilia ndani, kimbilia ndani.
Mm. Mm.
Akatokea upande wa pili, karuka dirishani. Au na mimi nikatoka tukakimbia.
Mm. Mm.
Ndikapo na pona yake.
Ese.
Basi
Mhm. Mkaondoka.
tukaondoka. Noma sasa imekuwa kubwa.
Mm.
Unaona bwana, Mlenga hapa hajulikani ali kuja kuonana na Mlenga ni usiku sana.
Mm. Alipo. Mm.
Tukamwambia Mlenga, kuna moja na mbili, moja na mbili, unajua natafutwa kidogo.
Na mbili.
Jamaa mimi kidogo nife, unajua kidogo leo tufe wenzako kwa ajili yako.
Mm.
Basi Mlenga anacheka, anambia yenyewe simeandaa kizembe.
Mm.
Mimi ndo Rambo mwenyewe.
Mm.
Unaona, action zangu za kila hapa afe mtu, nimeenda kujiweka vizuri.
Za Kirambo. Mm.
Kampani yetu kuwepo mimi, Mlenga, Pambano, Salum.
Mm. Mm.
Watu kama nne, japokuwa sometimes unakuta sionani na Salum wiki kadhaa, sionani na Pambano wiki kadhaa, lakini lazima kuna siku nakuja kabine taka tutakuja kuungana tutakuwa pamoja.
Mm. Mm. Wow. Mm.
Salumu shu zake nyingi zilikuwa za nazi, anaiba nazi, ndio maana anaenda huko kwa bibi anachuma nazi.
Okay.
Nyingine ikafika kipindi akaanza kuwa mtukutu, akataza nazi kwamba usichume, anachuma kinguvu.
Yeah.
Saa nyingine ananyang'anya nazi zote.
Yeah. Mhm.
Basi maisha yakawa yanaendelea kwenda hivyo.
Mm.
Sasa kuna siku moja Mlenga wakamtaitisha.
Mm. Yeah. Walimkamata.
Mlenga alikuwa anaishi na mama yake.
Mm.
Yeye, mamake na mdogo wake wa kike, alikuwa bado mdogo tu, miaka kama 9, 8 au 10.
Yeah. Mm.
Unaona bana?
Yeah.
Basi kikosi cha watu kikaenda hadi pale kwa kina Mlenga.
Mm.
Kwenda pale kwa kina Mlenga kama Mungu, ilikuwa alfajiri asubuhi.
Mhm.
Wakamkuta wakamchomoa Mlenga.
Mm.
Walimpiga Mlenga. Unajua walimpiga?
Mm. Mm.
Walimpiga Mlenga, piga piga piga. Wakaanza kumchoma sasa wamuue.
Mm.
Walikuwa wanampigia kwa yule mama yake, alilia akisema jamani, naomba mniachie watoto wenyewe, mimi ni na watoto tu wawili inamtosha, mwacheni, unajua ni huyo na huyo mwingine kwa ndo Vai.
Mm. Mm. Mm.
Ni huyo Mlenga na Vai hapa.
Mm.
Lia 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 lia. Pigwa sasa, muda wao anapigwa, si tupo hapo.
Yeah.
Tupo mbali.
Ah, okay. Mhm.
Lakini habari si tunapata zinatufikia.
Yeah.
Uwepo hapo, uwepo wakati anapigwa Allah.
Utakuunganisha. Mm.
Tulikuwa na jina kubwa, tunafahamika, yani pale Kyela.
Ndio. Mm.
Kia Mungu jamani.
Mm.
Basi bwana.
Aha.
Ule mtanangi pigwa pigwa pigwa, basi mamake Mlenga akaenda akavua nguo.
Mm. Mm.
Akavua nguo.
Kavua nguo.
Akavua nguo, anaomba msamaha jamani. Basi wazee wa busara.
Akavua tu kanga au ikawaje?
Alivua nguo, vua blausi, vua mama, vua vua. Hii ile watu wanamvisha mama hataki.
Eh.
Wacheni mwanangu, naombeni msamaha. Naomba msamaha mama mpaka anavua nguo. Mama alivua nguo, nguo ya ndani.
Eh.
Basi watu mwacheni, mwacheni, akina mama mwenzio, akina mama akaanza kulia sasa ile.
Eh.
Baadhi ya mababa wale wa busara nao wakakataza ile tukio, ndio kapo na pona yake Mlenga.
Mm. Mm.
No, lakini mama yule alivua nguo mbele za watu, alivua nguo ya juu akavua ya chini akawa anabaki na ya ndani.
Mm.
Sasa kila akitaka kuvua watu wanamvi.
Unamvisha.
Hii si unajua hata ile ya juu yenyewe kuvua ilikuwa ni mbinde.
Eh. Eh.
Yaani vurugu, mtoto huko mtoto anapigwa huko mama anavua nguo anaomba msamaha.
Mm.
Unaona? Mama analia akachanganyikiwa. Basi leo kutokana na kilio cha mama mamake Mlenga.
Mm. Mm.
Kutokana na kilio cha mamake Mlenga basi wale wazee wa busara pale nini baba watu wazima wakabembeleza ile kitu, Mlenga kaachiwa.
Mm. Mm.
Kuachwa, kaitwa polisi, kuitwa polisi, Mlenga kabebwa ndani ya gari, polisi.
Mm. Mm. Wow.
Polisi pale Mlenga akaja akabebwa moja kwa moja akaenda gereza moja Mbeya inaitwa Rwanda, kama mshalisikia.
Nasikiaga. Mm.
Akapelekwa gereza la Rwanda kule.
Yeah.
Alipotea miezi kama 6 hivi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa Huku Raina wakati Mlenga hapo jela.
Mm.
Mamake huko sijui ni mawazo, sijui ni msongo wa mawazo. Maana kipindi kile wakati Mlenga anapigwa, mtoto wake yule nani alikuwa anaumwa uti wa mgongo.
Eh. Mm. Mtoto wa nani?
Mdogo wake Mlenga huyo Vaye alikuwa anaharisha sana, anaumwa.
Yule umemtajia hapo. Eh. Mm.
Sio ugonjwa gani, anaharisha kama kamasi yani. Unaona bwana?
Ah, alikuwa anaumwa kifupi.
Na yeye alikuwa anaumwa.
Aha. Mm.
Unaona bwana? Basi baada hapo Mlenga akafanya nini?
Mm.
Mamake Mlenga yule mtoto yule akafariki.
Mm.
Alikuwa anaitwa Vayo jina jingine Tunu.
Mm.
Akafariki.
Mhm.
Pap alivyofariki
Mm. Mm.
mamake Mlenga naye akakaa kukatiza miaka, kukatiza hata siku nyingi, hata kabla Mlenga hajatoka jela.
Mm.
Mama naye akafanya nini?
Akafariki.
Akafariki.
Mm.
Sasa kipindi kile Mlenga ameenda jela, sisi huku kidogo tukawa na uhai sasa, tumepumua.
Eh.
Tuendelea na dili zetu, wizi wa nazi tulikuwa tunaendelea nao.
Watu hawasumbui tena.
Lakini wizi wa nazi tunaendelea na tunaenda sasa kijijini, hatuibi mjini.
Mnaendelea nao. Eh.
Sasa siku hiyo tupo watu watatu.
Mm.
Tulikuwa tukienda kule kijijini tunatumia, mimi ndo kwa mkusanyaji, kupanda juu ya mnazi nilikuwa siwezi.
Eh.
Wenzangu wanapanda juu ya nazi, wanachuma nazi, mimi nakusanya.
Mm.
Sasa Salumu akaanza ubabe. Salumu alikuwa na tabia, siku hiyo alileta noma, akachuma nazi za kutosha na alikuwa anafahamika sana, maana ndo karibia dili zake kubwa ilikuwa ni huko.
Eh. Mm. Okay.
Siko tunaenda lakini mara moja mara moja sana, dili zikibuma huku mjini.
Eh. Mm.
Tunaenda kwa hadi Mpiana, daraja la Mpiana, mto Kiwira tunavuka.
Eh.
Tunaenda huko. Kuna wazee kule kijijini, kuna wazee wana kule Kyela kuna kokoa. Kuna hizi kokoa, wazee hawezi kuchuma kokoa, tunasaidia kuchuma kokoa.
Mm. Mm.
Tunazila zile mbegu tunaachia, au tuna nazi, kuna nazi nyingi tunachuma zile nazi, tunavuna nazi.
Mm. Yeah.
Kama nazi 30 40 tunagawana nao.
Yeah.
Kama unajua mtu anakuambia basi mchumie zichukue nazi 10, mwingine anaweza kwambia mchukue na ngapi mama 20, achukue nazi 5 hivyo.
Yeah.
Mnakusanya kusanya, mkirudi mkija kuzifua, mkija kurudi nyumbani nani mjini, mna zigo la na.
Yeah. Nazi.
Sasa Salum akaanza kuingiwa na tamaa.
Mm. Yeah. Aha. Mm.
Nimwache tu.
Eh, usipokee.
Unaona bwana?
Mm.
Salum akaanza kuingiwa nini?
Unaweza kuimute isipige kelele.
Salum akaingiwa na tamaa.
Eh. Aha.
Unaona bwana?
Eh.
Ikafika kipindi akawa akichuma nazi, yeye ndo anachukua nyingi.
Mm. Ah, yeah.
Wale wazee anaachia chache.
Ah, wenye miti yao. Eh.
Na saa nyingine analeta ubabe, anatukana.
Mm.
Sasa akawa na lile jina kubwa.
Eh.
Siku akaenda mara mwisho ameleta ugomvi balaa kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kule akawa na jina kubwa.
Mm.
Tukienda na Salumu na sio tupewi dili. Na kipindi tunajitenga tunaenda mimi na mwenzangu hadi tukitaka kwenda kijijini.
Yeah. Yeah.
Sasa siku tukaenda tena na Salumu.
Yeah.
Kwenda kule tukachuma nazi, Salumu akapita hadi zile sehemu ambazo anapitaga.
Mm.
Akiomba achume nazi ili apate chochote kitu anamkatalia.
Mm.
Anafosi anachuma kwa nguvu.
Mm.
Basi. Sasa siku hiyo tumechuma nazi tunarudi zetu.
Mhm.
Ilikuwa mida ya jioni jioni.
Yeah.
Saa 11:30 hivi kuelekea saa 12.
Wow. Mhm.
Unaona bana?
Yeah.
Kuelekea majira ya saa ngapi?
Saa 12.
Saa 12 tumeshachuma nazi, tumechuma nazi za kutosha.
Mm. Yeah.
Tulikuwa tunatembea mbali. Kama hiyo Mpiana nakwambia ni njia panda kuingilia nani Malawi.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unatembea mpaka unaona Malawi ile.
Okay.
Unaona?
Mhm.
Basi bwana.
Mm.
Tumerudi zetu pale.
Mhm.
Tukafika kando kando ya mto kama kawaida yetu.
Mm.
Tunaogaga kwanza. Kuogelea.
Ah, mnapiga maji kwanza. Eh.
Kama mimi napenda, mimi ni mtaalamu wa kuogelea.
Eh.
Na pale pale Kiwira nimenusurika kama mara mbili kufa, nimeokolewa kama mara mbili.
Yeah. Uh-huh.
Oga. Oga, oga.
Mm.
Sasa baadaye tumeshamaliza kuoga.
Mm.
Tukawa tunasugua sugua, palikuwa na jiwe pembeni.
Mm.
Sugua. Sasa Salimu sisi tunavaa nguo huko. Nani Salumu kwa sababu nimesugua sugua miguu mara moja.
Oh.
Akasimama juu ya lile jiwe.
Mm.
Stori zinaendelea.
Mhm.
Mara akateleza hivi kinyume. Bwa.
Mm.
Akadondoka kwenye maji bwa.
Mm. Mm.
Ni muogeleaji mzuri wa maji, afa alikuwa na asili ya Kipemba yule jamaa.
Mm.
Wengine walikuwa wanamuita Mpemba.
Uh-huh.
Basi. Salumu kimya. Yale maji mafupi tu ya kwenye magoti humu.
Yeah.
Lakini magoti sio kando kando wa mto.
Yeah.
Ule mto ni mkubwa, sio kama mito hii, ni mto mkubwa kiasi kwamba ule mto ili uende ng'ambo nyingine unavuka kwa mtumbwi.
Oh. Ah, kwa mtumbwi.
Ni mto mkubwa Kiwira.
Okay. Okay. Mm.
Basi bwana.
Baada hapo tukashuka pale kumcheki cheki hola. Hola. Itaita watu ambao pale pembeni, kuna mtu tumemuona, yuko wapi? Hey. Tafuta tafuta hayupo. Sema ule mtu anaokuwa na mauzauza kwa hadi mamba ya watu. Kachukua na mamba akamwambia hamna, chukua na mamba. Kadondokea hapa. Tulitafuta. Yaani mwanzo kwa kama utani, baadaye ikawa serious, tafuta mtu atumuone. Tafuta tafuta. Mtu aonekani.
Haonekani.
Mtu aonekani. Nenda kulia aonekane, kushoto aonekane, pekecha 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 kwenye maji mle. Mtu aonekane. Da. Sasa kabidi sisi tupande juu, tukaenda mpaka kwao. Kaenda kutoa taarifa, jamani, Saluma afanya nini? Amezama mtoni. Kitu gani? Kiwila. Watu kiki. Mmemuona yuko? Ngamba amedondoka kwenye maji, alikuwa anasugua miguu kwenye jiwe. Kateleza akadondokea hivi mgongo, hajaonekana tena. Ai, tafuta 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 tafuta, watu kaenda hadi kule kwenye maji, tafuta tafuta, alafu kwenye ile mto. Tafuta tafuta, hola. Akaenda Kiwila nani ziwa Nyasa sasa, maji sasa Nyasa yale. Ule ukanda wa mto Kiwila unapotemea maji. Tafuta pale watu hola. Siku ya kwanza hola. Siku ya pili hola. Siku ya tatu hola, siku ya nne anakuja kumuona muda umeenda. Kando kando ya maji.
Kando kando ya maji.
Hajaelea bado. Kumtoa hivi bado mtu ni wa moto na maiti inatoa damu, hebu fikiria siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne inatoa damu.
Bado wa moto.
Na damu inatoka, yani bado damu inatoka. Kwamba yule jamaa alichezewa mchezo, ile ilikuwa ni jini, alipigwa jini.
Alile.
Alipigwa jini na wale wale Wanyakyusa kule ng'ambo kutokana na zile tabia zake.
Za wizi.
Za wizi, kwa mtata ni mbabe. Mwanzo tulikuwa tunaenda vizuri, lakini baadaye ndo dili zake kubwa zilikuwa ni zile. Hawezi kupiga dili nyingine yote zaidi ya minazi minazi.
Okay.
Sasa anafanya kipindi akiambiwa nazi hazitoshi, ziache au mistaki. Mtu akimwambia acha kwanza, sina haja ya nazi, ziache kwanza, anapanda kibabe, yani vurugu huko kwa.
Sawa.
Kwa hiyo akamchezea mchezo. Basi maisha ya Salumu yakawa yamekatikia pale, watu wakambeba, mazishi akafanyika, siku zikaenda. Kaka mimi nikaendelea kuishi na rafiki yangu wale. Tunaendelea na wizi wetu kama kawaida, tunaiba mle mjini, tunakwapua, tunakimbizwa hivyo hivyo usiku ile. Tunaingia sokoni kwa mama walioweka mikungu ya ndizi, tunaingia tunanyota, tunavizia walinzi wapo pande gani, ile soko dogo la Kyela. Ilikuwa ni jumba tu, tunavizia jumba kubwa. Tunavizia mlinzi, walinzi wamekaa vibaya, tunaingilia huku, tunazamia, tunachukua mizigo mkungu wa ndizi, tunakimbia nao. Siku ya pili tunaenda tunauza huko tunakokujua, tunaenda kuuza ndizi tunakokujua sisi kwa bei ya hasara, chochote tupate kikubwa, tupate chochote kitu. Basi bwana. Sasa ile jina shanga, mamangu mdogo kaja kusikia ile jina kwamba maana yupo hapa Kyela, yupo hapa hapa, basi akawa ananitafuta na nikosa. Tafuta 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 na nikosa. Siku hiyo anakuja kukutana na mimi titi. Alilia sana. Sema mambo twende nyumbani, nikagoma kati kati, nikamwambia nitakuja. Niligoma, nikamwambia mama mdogo mimi uko siji. Tangulia, alilia sana yule mama watu. Basi mimi mkazi wangu nikaweka kwamba mimi huko siji. Maisha yangu mimi yakaa ni ghetto. Kampani yangu sasa muda huo Salumu amekufa. Kampani yangu mimi ni watu watatu, mimi Salumu na Pambano. Mlenga kama hivyo yupo wapi? Yupo jela. Sasa baadaye Mlenga kaja kutoka. Mlenga anakuja kutoka, akamwambia bwana Salumu alikuwa mkubwa, nani huyu nani? Ali alikuwa mkubwa kidogo. Siku hiyo tumekaa kama tumekaa pamoja na nini? Kama kawaida tunaenda kwenye club. Ameishisha kana anapiga dili zake. Yaani Mlenga ndio alishazoea maisha yake ni wizi. Akaendelea na ile tabia yake. Siku hiyo Ali akamwambiaje? Nikwambie kitu, mama yako jua siku ile alivua nguo wakati unakufa. Nani wakati Unapigwa.
Wakati napigwa.
Ujue ni laana sana. Hebu jaribu kwenda taratibu, ikiwezekana acha Na mwenyewe ninasema ni wezi, lakini sema jamaa wizi wake ulikuwa mkubwa, anaenda anavunja mpaka ndani.
Wizi.
Akasema bwana poa, naacha sijala wala nini. Sasa siku tulikuwa tumeenda kwenye mziki. Kama kawaida yetu tumeingia mziki club moja linagongwa nini mziki. Cheza cheza mle ndani nini. Mida ya saa 7 usiku. Mlenga akatuita akatuambia, bwana niwaambieni kitu. Mimi kuna dili nataka nikaipi. Kuna dili mimi nataka nikaipige. Unaona bwana?
Wow.
Ali akamwambia Joya, Mlenga acha bwana hizo dili gani nataka kupiga sasa ni usiku tutulie, hela tulionazo zinatosha tufanye starehe zetu. Ambia tukamshauri shauri pale akakubali.
Mm.
Asema haya, kumbe ametukubalia tu kinafiki.
Eh.
Cheza cheza muziki kufika mida ya saa 9 na dakika nyingi kuja saa 10 kasoro.
Eh.
Tunatoka sasa tunamcheki Mlenga, Mlenga tumuone.
Eh.
Kila tukimtafuta tumuone.
Mm.
Basi tukatoka moja kwa moja.
Eh.
Tulivyoamka moja kwa moja tukapitiliza kwenda Kalumbulu.
Eh.
Tukaenda kwenye mishe zetu kama kawaida.
Mhm.
Hao tumeenda Kalumbulu.
Mm.
Kalumbulu ni hizo mashine za mpunga.
Eh.
Sababu kwa tuna tabia kwenda kule kuna magari ya miwa, ni soko la yani sehemu yenye mashine za mpunga nyingi, ni soko la vitu vingi.
Eh.
Sasa miwa, walikuwa wanauza sana miwa.
Eh.
Kwa hiyo tulikuwa tunawahi kule gari za asubuhi tukachukua hata namba tupate nafasi ya kushusha hata miwa tulipo chochote kitu.
Eh. Eh. Eh.
Basi taenda kule Kalumbulu.
Ah.
Tapita katikati zile mashine za kukoboa. Maana kila kuna mpunga sana.
Mm.
Mashine za kukoboa mpunga tu zipo nyingi sana hapo Kalumbulu.
Mm.
Mara tunasikia kelele, mtu analia, ataniua. Anaambia, nikamwambia mbona kama Mlenga huyu?
Eh.
Mbona kama sauti ya Mlenga?
Usiku hiyo.
Saa 11, kumbuka klabu ametukimbia mida saa 10 ile tunataka tutoke hayupo.
Eh.
Sasa ile kutoka kuzura zura sasa ikabidi tuunge moja kwa moja Kalumbulu, sasa hatuna hela.
Eh.
Tukapiga kazi ikiwezekana pakisha kucha sisi turudi tena ghetto kufanya nini?
Eh.
Kulala.
Uh-huh.
Sasa tunasikia kelele yake.
Eh.
Ulikuwa na nani?
Eh.
Nilikuwa peke yangu.
Eh.
Akamwambia ulikuwa na nani?
Eh.
Akamwambiaje? Ulikuwa na nani? Akataja Pambano, Ali. Basi ingawa namjua, wanatujua sisi.
Eh.
Mwambia Pambano yule mwenzangu, yule mwenzetu.
Eh. Eh.
Unaona na Ali ni yule mwenzangu.
Eh. Eh.
Na mimi kunitaja Ali akasikia hivyo. Basi akasema kuna mmoja akasema, mwingine akasema, ile ni kampani yako, tunajua.
Eh.
Tuambie nani uliyekuwa naye usiku huu unaiba.
Eh. Eh.
Kama Mungu.
Eh.
Nilikuwa peke yangu.
Mm.
Nilikuwa peke yangu. Basi jamaa Mlenga alipigwa kuanzia ile saa 11 nakwambia mpaka saa 2 asubuhi.
Mm. Eh. Saa 2 asubuhi.
Anapigwa afi.
Afi.
Mlenga walichukua panga wakamkata mkono moja ukadondoka chini, lakini Mlenga bado hafi.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mzima. Mm.
Wakachukua nylon,
Mm.
unaona makaratasi ya nylon, wakakifunga kile kichwa chake, wakakifunga kabisa kile kichwa, wakapiga moto kiberiti.
Eh. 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 Eh.
Nylon liungua, anapiga kelele, amezidiwa, anapiga, hajiwezi chochote, mkono simeshakatwa moja.
Eh.
Ile nylon iliisha lote, ngozi, kichwa kimeungua, kinanuka nyama, fuvu, yani fuvu ni nyama yote, nywele zimeungua, imebaki ngozi ya ndani, fuvu inaonekana.
Eh.
Lakini Mlenga bado.
Mm.
Na ule mkono aliokuwa ameukata sasa alimvua, kuta ile eliza alikuwa amevaa hapa.
Eh.
Mlenga bado hajafanya nini? Hajafariki.
Eh.
Sasa kuna moja mida ya saa 2, sisi tumekaa mbali, nasikilizia tu, unakaa kwa mbali, sasa hajiwezi tena.
Eh. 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 Eh.
Chungulia chungulia, mnapita mbali.
Uh-huh.
Unaona?
Eh.
Kuna mzee mmoja akasema, jamani, huyu mtoto sasa
Inatosha.
inatosha.
Eh.
Huyu mtoto anateseka bure.
Eh.
Yule mzee akachukua kipande cha nondo.
Kipande cha nondo. Ehe.
Kulikuwa na kinondo fulani akakiokota.
Eh.
Akachukua akaja akamchana nguo.
Eh.
Yule mzee naona na yeye ni mkali, anaelewa hayo mambo. Akachana ile pensi. Alikuwa amevaa Mlenga.
Eh.
Sehemu za siri huko.
Mm.
Kama nilivyokuambia sasa, kama ameweka toboa tundu la pili sehemu za nyuma.
Eh.
Basi yule mzee akamfunua akachukua nondo.
Eh.
Akaibamiza. Moja kwa moja.
Akabamiza sehemu gani?
Kwenye ile tundu alikuwa amewekewa ile.
Eh.
Hapo kwenye haja kubwa pembeni, amekuwa.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia.
Juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.